Huu ni wa Yesu Kristo kupitia Mama Elisha wa Heartdwellers Africa akiwa safarini India. Mama Elisha alianza kwa kusema, habari ndugu na familia Heartdwellers. Imekuwa wakati nzuri sana nchini India hadi sasa, na kuona wanawake na wanaume wakiguswa na upendo wa Mungu imekuwa baraka sana. Nilikuwa na matarajio ya kuja hapa, Bwana pia angeshughulikia ndoa yetu kama alivyoahidi, lakini sikutarajia kuugua sana, Derek na mimi mwenyewe, kwa wiki ya kwanza, wala sikutarajia upinzani na mabishano kati yetu. Bwana aliponifunulia baadhi ya mambo wakati wa kuabudu na maombi ya mambo yanayotuhusu, alikuwa amenipa habari wakati wa Pasaka kuhusu majaribu yanayokuja, nilipopata masomo juu ya Yesu kujaribiwa jangwani kwa siku 40. Kwa hiyo nilijua majaribu yalikuwa yanakuja na yametimia, hata yalizidi katika safari hii. Nilihisi kukata tamaa tena, na maumivu na mihemuko vilikuwa vikivuruga sana huduma. Lakini kila mara nilipopiga hatua kuhubiri, licha ya jinsi nilivyohisi, Bwana alionekana na kutenda. Wakati huu wa maombi nilikuwa nikijitahidi sana. Yesu alianza, mwanangu mpendwa, umezungukwa na wingu la machafuko ya maumivu na hofu. Amani mwanangu, amani. Nyote wawili mmekumbwa na majaribu na mashambulizi mbalimbali. Majaribu haya, je, baadhi yao si yamekuangusha? Ndiyo Bwana, nilianguka. Na ndivyo mume wako pia. Mpe neema nyingi mpendwa. Mengi mengi mazuri yanaendelea kuliko unavyojua hata ndani ya moyo wake. Kabla ya kuondoka safari hii, mambo yote yatarekebishwa na utarejeshwa kwa nguvu, matumaini mengi na furaha tena. Nilitoa ahadi hiyo kwako na sitashindwa. Najua imekuwa wakati mgumu kwako hapa kihisia, kwa sababu ulikuwa na matarajio mengi mpendwa. Lakini kuanzia sasa na kuendelea, usitarajie safari yoyote ya misheni ninayokutuma iwe bila mateso. Mateso huzaa matunda mengi katika nafsi yako na kwa wengine pia. Unabeba mzigo mkubwa sasa, na ni kwa kubadilika kwake kamili na wokovu. Mambo yanaweza kuonekana hayana matumaini kwa sababu unaniona ni kama sishughuliki, lakini mimi ni Mungu wa matumaini na ni mwaminifu. Mwanangu, mwaminifu sana. Ninakuhitaji uwe mwaminifu zaidi kwangu katika wakati wako wa kuabudu na kusali rozari. Wewe na Janavi mnapaswa kusali kila jioni. Fanya iwe hatua ya kuomba pamoja. Usidharau nguvu ya waumini wawili wanaokusanyika pamoja, wakilia au muhimu zaidi, makuhani wawili. Usimruhusu adui akuibie muda zaidi kwenye safari hii au nyakati za furaha. Hata katikati ya mateso kuna jambo la kushukuru na la furaha kwa kila siku. Afadhali kuzingatia hilo mwanangu mpendwa. Wengi wameguswa kwa njia usiyoweza kuifafanua sana, lakini ya kina na ya ajabu kwa sababu ya mateso yako na maneno ambayo nimekupa kusema. Je, unaona kama nilivyotaja? Kukaa mbele ya uso wangu kunazaa matunda zaidi kuliko kutafuta ujumbe kupitia mafundisho yaliyorekodiwa au kujifunza Biblia. Sisemi chochote ni kibaya na njia hizi, lakini njia kuu na yenye ufanisi zaidi ni kutumia wakati na mimi kupitia Ekaristi. Ni hapo nitakufunulia mioyo ya watu ambao ninawahudumia kupitia ujumbe zako kila wakati. Utakuwa na ujumbe unaofaa kwa wakati huo ambao utapenya vilindi vya roho zao, kwa sababu mimi peke yangu najua kinachoendelea chini ya nyuso za tabasamu, mikono iliyoinuliwa katika ibada na maombi ya dhati. Wengi wana mateso ya siri, dhambi zilizofichwa, na vilio vilivyofichwa vya mioyo yao mimi peke yake ninayajua, na niko tayari kushiriki na wote ambao wangeketi mbele yangu kwa njia hii. Usijali kuhusu kituo cha Heartdwellers Africa. Mambo yatafanyika hivi karibuni. Kusanya kikundi cha waombezi kuombea chaneli na huduma, kwa sababu inashambuliwa kwa njia mbalimbali. Sio wewe tu, bali wote wanahisi uzito wa majaribu kwa njia moja au nyingine. Haya ni maisha ya mishonari yaliyojaa mateso, mizigo, matunda mengi. Hata wakati mwingine hawawezi kutambua na faraja nyingi katika kuona nafsi kuja kwangu. Jamii na vijiji vinabadilika. Utapata pia faraja hiyo mwanangu. Mateso yako ni mbegu ninayotumia unapokufa na kuzikwa. Unawapa uhai wote wanaokuzunguka. Bwana, kuhusu India na neno ambalo mchungaji Joseph alitupa. Wapendwa, nilitaka ufafanuzi kwa sababu mchungaji Joseph Yusufu ambaye ni mume wa Janavi amekuwa katika huduma hapa India kwa zaidi ya miaka 25. Pia hajakubaliana na doctrine na mafundisho kutoka kwa Heartdwellers zaidi kuhusu Mama Mbarikiwa na meza ya Bwana. Lakini baada ya kufika amekuwa wazi kwangu, jambo ambalo linamfanya awe wazi sana kwa Heartdwellers. Alitaja bila mpangilio kuwa anahisi tutarudi kuanzisha kanisa la Heartdwellers hapa India. Janavi na mimi tuliangaliana kwa mshangao. Nini? Kwa hiyo nikajiuliza kama huyo alikuwa ni Roho Mtakatifu anayezungumza kupitia kwake. Yesu aliendelea, baada ya muda mpendwa, kwa wakati, amini mengi zaidi yatafunuliwa kwako kuhusu mipango yangu na Heartdwellers Africa na India. Kuwa mvumilivu na mwaminifu kwa yote niliyotaja, na mengi zaidi yatawekwa wazi. Je, una neno kwa ajili ya kundi lako Bwana? Imara akisonga mbele. Uthabiti na uaminifu, maharusi wangu wapendwa. Wengi wenyu mnatikiswa kwenye boti zenyu na dhoruba zinazowazunguka na mnatamani kuruka nje. Unatishiwa kwamba mashua itapinduka, lakini mimi ndiye nahodha wako anayeongoza. Msiogope kama nilivyowaambia wanafunzi wangu. Baada ya muda nitautuliza dhoruba na utaona jinsi nilivyokuongoza kwa uzuri wako. Lakini lazima muwe waaminifu kwangu, wapendwa biharusi, licha ya dhiki unayokabiliana nayo. Kuwa mwaminifu kwa kazi ndogo sana uliyopewa na mazoezi yako ya kiroho na maombi. Ingawa huhisi faraja, endelea kuwa mwaminifu. Mwaminifu. Nitakubariki na kukuongoza kwa njia ambazo huwezi kuifikiria. Sasa ni wakati wa kuzaa matunda miongoni mwa maharusi wangu, lakini lazima uwe mwaminifu. Ninawapa wote sasa neema kwa uthabiti na uaminifu kama huu. Njoo mbele yangu tena mwanangu kesho. Kuna mengi nataka nikushirikishe pamoja na kundi. Nina neno kwa kundi lako ndogo hapa India pia. Watatiwa moyo na jumbe. Ninaleta amani moyoni mwako na tumaini kwa hali yako. Nakupenda sana mwanangu. Sana. Na nenda sasa ukawe na amani kwa ninachofanya. Na huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe wa Yesu Kristo.